Uvivu unaleta umaskini. Bado tuko kwenye somo letu la uchumi. Pia tutaona vipengele kadhaa ambavyo vitatusaidia kukua kutoka kwenye umaskini. Bwana tusaidie. Uvivu unaleta umaskini. Tutaongozwa na mstari wetu Mithali 19 mstari wa 15. Tutakuwa mnanisaidia kusoma. Mheshimiwa Sule atanisaidia kusoma, mtumishi wa Bwana. Mithali 19 mstari wa 15.
Mithali 19 mstari.
Wa 15.
Asante. Amen. Biblia inasema uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana asifiwe. Mithali 19 mstari wa 15, Biblia inasema mvivu, nafsi yake mtu mvivu itaona njaa. Yaani tunachojifunza hapa ni kwamba uvivu unaleta umaskini. Kwa hiyo ili kuepuka umaskini inabidi tukimbizane, tuachane na uvivu. Bwana Yesu asifiwe. Kama juzi tulivyojifunza kwamba kuna mambo mengi vijana wanayafanya yako nje ya muda. Bwana tusaidie. Kuna kufanya jambo kwa kukimbizana na muda, alafu kuna kufanya jambo ukiwa uko nje ya muda. Sasa usisubiri mpaka jua linazama ndio unaanza kukimbizana. Bwana tusaidie. Biblia inasema kwamba nafsi yake mtu mvivu itaona njaa. Mnajua inamaanisha nini Biblia hapa? Inamaanisha kwamba mtu ambaye ni mvivu yeye atakuwa na njaa. Bwana tusaidie. Mtu ambaye ni mvivu lazima atapata njaa nyumbani kwake, hata kama ingekuwa ni kiroho, nafsi yako itaona njaa kwa sababu wewe ni mtu mvivu, hauko karibu kumtafuta Bwana katika kukutajirisha katika ya ufalme wa Mungu, ama katika kufanya kazi unakuwa mvivu, lazima utaona njaa. Nikikuita hapa nikakwambia naomba nisaidie shilingi 10,000, lazima kuna design fulani utaniambia labda iko kwenye simu kujitetea. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umeonyesha uvivu. Mtu ambaye sio mvivu hana njaa. Tumeshajifunzaga ile mtu anakuwa njaa kali, tunasemaga njaa kali. Au bwana njaa kali bwana, hata mtu akikugongea tunaomba nisaidie shilingi 2,000, unashindwa kitu cha kumpa kwa sababu wewe ulionyesha uvivu. Bwana tusaidie. Tusome tena Mithali 10 mstari wa 4. Bwana Sule utakuwa unatusaidia.
Mithali 10.
Mstari wa 4.
Amen. Mithali 10 mstari wa 4, Biblia inasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii hutajirisha.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Huwezi ukafanya jambo kwa juhudi ukawa maskini. Yaani wewe hilo ondoa. Tuondoe swala la baraka hapo, tuondoe swala la kimungu, tuondoe masuala ya kuombewa. Ukifanya kazi kwa bidii unakuwa tajiri. Bwana tusaidie. Kuna mtu anasema labda huyu jamaa anamtumikia Mungu sana ndio maana ameinuliwa. Unaweza usifanye mambo ya kimungu ukanyanyuka, japo itakuwa ni kwa shida sana. Ni kwa sababu gani? Biblia imeandika ukifanya jambo kwa mkono mlegevu utakuwa maskini. Bwana tusaidie. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii. Yaani wewe mkono wako ukiwa unajishughulisha utatajirika. Bwana Yesu asifiwe. Sidhani kama mwakani tutaanza kusumbuana mambo ya mchango wa vijana kwa sababu tumeshajifunza. Yaani wewe jitume, jitume tu, usianze kuangalia sina mtaji, sina. Jana tulijifunza. Kama ungelikuwa sasa hivi tu nimetoka huko kwenda kununua bahasha, nimetoka huko kwenda kununua maji, lakini kama mtu mmoja kijana angejitahidi, mkono wake ukawa sio mlegevu, akaja na vibahasha, kwa sababu lazima kwenye kongamano kama hili kutakuwa na viali, kutakuwa kuna nini, kutakuwa na vibahasha. Ungekuja na bahasha, ungekuja na maji, ungekuwa unayo pesa. Ila kuna hali fulani ya kudharau vitu vidogo, ni kwa sababu tuna mikono milegevu. Ila kama tungekuwa na juhudi, sasa hivi ingekuwa mfukoni mwetu hatukosi wekundu wekundu. Bwana tusaidie. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa mkono wa bidii utatajirika. Nilikuwa jana napigiwa story na Bwana Sule, Kiongozi wa wilaya kule Dodoma anasema yeye huwa analima mpaka eka 5. Sasa mtu kama huyo hawezi kosa kwenye kongamano. Ukiona mtu ajaje hapa, labda kama tu ni mvivu na yeye, lakini ulimuona yoyote hapa ni kama kuna design fulani anajishughulisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa mkono mlegevu kwa namna yoyote utakuwa maskini, ila ukifanya kwa uhodari, kwa mkono ambao sio ulegevu, lazima uinuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uvivu wa aina nyingi tutajifunza hapa. Kuna uvivu wa usafi binafsi. Nataka tujifunze usafi binafsi. Unawezaje ukahusishwa na umaskini? Mtu akiwa mchafu inaweza ikahusikaje kwenye suala la umaskini? Kwa mfano, kuna kitu kinaitwa physical appearance. Mimi sio mtu wa masuti masuti, lakini nikivaa navaa. Yaani nguo yangu yote ukiona haina chini, hata kama ni shati sio chini ya shilingi 50,000. Na napenda kudrip. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Napenda nikifika mahali yeyote atakayeniona apate ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Kila kile unachokifanya kiwe ni ushuhuda, unavaa. Ndio maana tunazungumzia swala la usafi binafsi. Tukimwona Sule hapa, amina, si mnaona bwana, nilimwambia sivae sana suti, sitaonekana hatuna hela. Sasa kipindi kijacho na mimi nitakuja na suti ili kidogo lakini nimekuwa cool. Sasa ukiwa mtanashati tu inalipa. Inalipa, ni kuwa mtanashati inalipa. Mtu tu anaweza akakwambia bwana, naomba unisindikize sehemu fulani. Ila ukiwa umekaa kiaina aina fulani hivi, mtu tu anaona ah, huyu ngoja nimwache bwana. Hata kama ulikuwa kuna meza kuu hapa, mchungaji anatafuta nani alipendeza pendeza, Sule, hebu njoo tukae na mheshimiwa Shikozi hapa tupige vitu. Sasa nani tumuite? Aitwe mtu ambaye amekaa ovyo ovyo? Hapana. Kwa hiyo utanashati pia unalipa. Unapokuwa umependeza huwa inavutia kitu fulani, hata na kuamini. Kumpa dili Bwana Sule nimpe dili la shilingi milioni 1 ni kitu kidogo sana, sababu amependeza, nguo zake tu zenyewe inawezekana ikawa inagonga kwenye 300 hivi. Kwa najua ni mwaminifu, hata hiyo shilingi milioni 1 atairudisha. Ila nikikuona tumekaa kinaina, nasema ah, huyu hata akinikopa huyu shilingi 10,000 itakuwa ngumu kurudisha. Kwa hiyo pia usafi binafsi, kuna aina ya uvivu, tunajifunza uvivu wa usafi binafsi. Unapokuwa msafi tu wewe binafsi, inaleta utajiri. Bwana asifiwe. Huu usafi binafsi pia una aina mbili, kuna usafi wa kiroho na usafi wa kimwili. Kila tokeo lolote unaloliona kimwili la utajiri ama mtu kuinuliwa lina mahusiano kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kiroho kinamna gani? Aidha ni kiroho hiyo mambo ya giza, ama ndani ya kanisa, ama kiroho ufalme wa Mungu. Huo unahusika sana katika kutajirisha. Kwa ukimwona mtu yote amenyanyuka, kuna namna fulani anafanya mambo ya kimungu. Ndio tunazungumzia usafi binafsi, unaweza ukakutajirisha. Tumeshazungumzia wa mavazi kama tumetolea mfano Sule, ila kuna ule usafi wa kiroho. Na ukiwa msafi wa kiroho afu wa kimwili hauwi msafi, bado hapo kuna jambo halijakaa sawa. Kwa hiyo uwe na mambo mawili katika usafi. Jitahidi usafi wa kiroho na usafi wa kimwili unaleta impact katika masuala ya kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uvivu wa kufanya kazi. Kuna watu huwa wanasema mifupa imekataa. Kule kwetu wao kuna tabia tabia fulani, kina Moleli wanajua watu wa Arusha hivi. Yaani watu wa Arusha wanalifanya kisha kuwa mbaba mbaba, yani kama mimi ni mbaba mbaba, nishakuwa na watoto fulani wakubwa wakubwa labda wa miaka 10 na hivi. Nikiamka asubuhi siendi kazini, naweka thermos kubwa ya lita labda 3 hivi, naipiga taratibu mpaka labda saa 6. Sasa hayo masaa yote umepoteza kunywa chai, kuna saa utakosa chai. Bwana tusaidie. Kwa hiyo hutaweza kuingiza kitu. Kwa hiyo kunakuwa hakuna inputs, ila unatoa tu, unatumia, yani matumizi tu, ila uingizi kitu. Kwa hiyo tujitahidi katika kufanya kazi, ujitahidi kila unalolifanya likuletee kitu ndani ya uchumi wako au ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Mithali 24 mstari wa 33. Amen. Nitasoma: bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Huyu Huwa ni mtu ambaye ni mvivu. Huwa anakaa kidogo analala pale kitandani, anasema bado kidogo, hebu ngoja nivute shuka. Ni Biblia, sio mimi. Hayo sio maneno yangu, ni Biblia. Anasema mtu mvivu jinsi huwa anafanya mambo yake. Anasema bado kusinzia kidogo, yani bado hebu tusubiri hapa saa 11, hebu nisubiri kidogo hadi saa 12. Ikifika saa 12 anasema hadi basi saa 1. Kwa sababu mtu mvivu huwa anasema bado kidogo. Pale unajikunja kidogo, unakusanya mikono upate kajoto joto, kama si watu wa kaskazini huko kuna baridi, unakuwa unajikunja kidogo, unavuta blanketi. Biblia hapa inasema mstari wa 35 kwamba bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi, na ukilala utalala moja kwa moja. Bwana atusaidie. Wanasemaga ukimwamsha alilala utalala, ila hebu fikiria kama ni wewe umelala unataka kujiamsha, si ndio kabisa utalala mazima. Kwa hiyo uangalie katika hii kukunja mikono, ukivuta usingizi, angalia usilale moja kwa moja. Bwana atusaidie. Mstari wa 34 unasema hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi. Mwizi anapokuja anaweza akakwambia bwana Mandevu unakuja leo kukuibia. Umaskini ndivyo huo unakuja kwa namna hiyo, hautoi taarifa, ni kwa sababu umependa usingizi, umepoteza muda. Sipendagi kupoteza muda, yani kila jambo nikilifanya jambo langu uwezo kunikuta nimekaa kaa, sipendi. Juzi tulitoa mfano wa greda inakata barabara, watu wamejikusanya hivi wanaangalia. Unajua, kwa mfano ukitumia muda vizuri, kuna siku nilikuwa najiuliza, mke wangu anakwenda kwenye biashara zangu pale, yeye ndio kama kiongozi pale, kama meneja ndio anasimamia. Sasa akikaa yeye ni sawa na nimekaa mimi. Sasa kwa nini watu wawili tukakae sehemu moja bila sababu? Mimi huwa siendagi ofisini. Ukimuuliza mara ya mwisho nina kama labda hivyo, wakati nakuja ndio nilipita tu pale, lakini naweza kamaliza mwezi, lakini akaunti unakuta inasoma vizuri kwa sababu kuna msimamizi mzuri, hatupotezi muda. Yeye akienda, mimi naenda kutafuta kitu kingine, tukiunganisha kinakuja kitu kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipoteze muda, usipoteze muda kabisa, kwa maana umaskini huo unakuja kama mnyang'anyi, haukupi taarifa. Na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Yaani ukishakuwa mvivu ukapenda usingizi, huo umaskini unakuja kama mtu mwenye silaha. Yaani kuvamia tu, papa, kaa chini, kaa chini. Hujui hata ni saa ngapi ushasachiwa, ushafanyaje. Kwa hiyo natakiwa tujitahidi tusipoteze muda, tusipende usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Kulala sana kunaleta usingizi ama kupoteza muda. Usichoke kutafuta, usiwe na ule hali ya kujihurumia. Unajua wakati tunatafuta, huwa mtu anatafuta kama vile hatokufa. Ila saa unakula mali zako, sasa hiyo ushajipata, ndio unakula kama vile kesho utakata moto, kwa sababu nisije nikaacha mahela yangu hapo watu wakaja wakafaidi siku ya msiba. Kwa hiyo wewe katika kutafuta, tafuta kama haufi kabisa. Yaani wewe fanya tu kwa juhudi, kwa juhudi, kwa juhudi, usichoke kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uvivu wa aina nyingine ya tatu, ni uvivu wa kufikiri. Hutaki mawazo mapya. Huwa tunapata mawazo hapa kwa kina askofu, kwa mama askofu, kwa mkurugenzi, wanatupa mawazo fulani. Hata jana sisi sio kwamba tunajua, hatujui kila kitu. Jana tuliita kikao cha viongozi na mchana palikuwepo na kikao cha watu wote, tukipata mawazo mapya. Ukiwa mvivu, kuna huu uvivu wa kutokutaka kufikiri. Sasa unaweza ukawa hujui kila kitu, lakini hebu fikiria, nifanyeje hapa, nitatuaje? Hebu nimuite mtu fulani anipe wazo, yawezekana likakusaidia. Kuna kipindi mimi nilikuwa nakonda kwa sababu ya kuwa na pesa. Nilikuwa mvivu kufikiri. Naweza nikawa na milioni 70, 80 benki, lakini sijui nifanye nini. Inabidi nimtafute mtu mwambie, hivi wewe kwa mfano ukipata milioni 70 unaweza kufanya nini? Kijanja tu. Alafu akiniambia ndio naenda kujaribu. Nilikuwa mvivu kufikiri. Kwa sababu gani? Hiyo ni aina fulani ya uvivu. Lazima tu ingenivuta kwenye umaskini. Bwana atusaidie. Hutaki kujiumiza. Watu huwa hawataki kujiumiza, wanachoka mapema. Yaani ukifanya tu jambo lako, umeingia shambani asubuhi. Wazee wa zamani tukiwaangalia vizuri, alikuwa akienda shambani asubuhi, anaenda na dumu la maji, anakwenda na chai, kama labda ni watu wa Singida wanaenda na togwa, kama ni Dodoma wanafunga kwenye kitawi vizabibu kadhaa na maji nini na chai. Ukifika kule unakula chakula kizito, anarudi jioni. Walikuwa hawajihurumii. Ndio maana tunaonaga matokeo kwa watu wa zamani. Kama hamna kiwanja mjini, kuna namna yoyote mzee wako Alipiga piga chenga naye alikuwa ana uvivu fulani. Inatakiwa kama hivi tunaona mchungaji hakuwa na uvivu, ndio maana mnaona sasa hivi tuna eneo hapa Kichemchemi. Kuna hali fulani alionyesha ya juhudi. Ndio maana ukiona askofu ana matawi mengi, sio mvivu. Aliacha kanisa hapa akaenda Geita, sio mvivu. Lakini ukimwambia mtu hapa toka nenda kaanzishe maisha Morogoro, anasema sasa kule namjua nani? Huo ni uvivu wa kufikiri. Bwana tusaidie. Tusome Mithali 24. Hii tulikuwa tunasoma mstari wa 32. Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana. Yaani kila jambo utakalokuwa ukilifanya utakuwa unaliangalia na kulifikiri sana. Yaani hautaki kufikiri kidogo, usifikiri kidogo, usiwe mvivu kufikiri. Jaribu design fulani ya kufanya usifikiri katika hali ya udogo. Unaweza ukaja hapa, tulipata funzo jana kwa askofu wetu Bishop kwamba kulikuwa na bwana mmoja akitaka kurekebisha gari, alikuwa anaweka stuli, anakaa mahali, anaiangalia kwanza, anafikiri kwanza, anavuta hisia kwamba yeye ni sehemu ya lile gari, kwa sababu mawazo yoyote, hata mkiona hii meza haikutengenezwa from nowhere. Mtu alikaa akakitengeneza kwanza kwenye akili, akakiweka katika kitendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwe mvivu kufikiri, kwa sababu suluhu ndio huwa zinaleta matajiri. Bwana Yesu asifiwe. Unapojaribu kuangalia hapa Kichemchemi kuna shida ya maji, unafikiria kuchimba kisima ili ulete suluhu, utatajirika. Bwana Yesu asifiwe. Ukifikiria Kichemchemi kuna shida ya bajaji, ukinunua bajaji umeinua kile kijiji na wewe umeinuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema hapa mstari wa 32 Mithali 24, ndipo nilipoangalia na kufikiri sana. Inatakiwa uangalie na kufikiri sana, utatue mambo, tafuta suluhu. Bwana Yesu asifiwe. La mwisho, kwa sababu nilisema jamani sitachukua muda mrefu, uvivu wa kumtumikia Mungu. Tumejifunza uvivu upo aina nyingi. Kuna uvivu wa usafi binafsi, kuna uvivu wa kufanya kazi, kuna uvivu wa kufikiri na uvivu wa kumtumikia Mungu. Biblia inasema afanyaye kazi ya Mungu kwa ulegevu amelaaniwa. Kama mtu anaweza akalaaniwa kwa kufanya tu kazi kwa ulegevu, ndio maana sisi tunacheza hapa mpaka jasho. Ndio maana tunatoka mbali huko kuja hapa, kwa sababu tukifanya kwa uvivu tu tumeshalaanika. Bwana tusaidie. Kwa hiyo uvivu wa kumtumikia Mungu unaleta umaskini. Ndio maana mwanzo niliwaambia kila mnachokiona katika hali ya kibinadamu kilitokea kwenye kiroho. Yaani hivi mnavyoona mtu ameinuka, ukimwona mtumishi wa Mungu Mandeko amevaa suti kali, imetokea rohoni. Kuna mahali alimtumikia Mungu vizuri, Mungu akaamua kumbariki hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Yeremia 48 mstari wa 10.
Imezunguka hapo. Kwa unachukua simu utakuta kuna chagua tu hapo. Kwa nachukua na
Tasule, unaweza kutusaidia cha kidogo. Yeremia 48 mstari wa 10.
Amen. Yeremia 48 mstari ule wa 10, Biblia inasema, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake isimwage damu.
Amen. Damu. Amen.
Amen.
Upanga kumwaga damu, ukiitafsiri vizuri, ni kama mtu ambaye hataki kufanya kazi kwa nguvu.
Kaeni hapo naichukua nyie pia mbele hapo.
Kwa mfano, ukienda kwenye vita, kama utarudi hujaua chochote pale kwenye vita na umetumwa kwenda kuharibu, basi wewe umeuzuia upanga wako kumwaga damu. Kwa hiyo hata katika kufanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, mtu huyo amelaaniwa. Ni Biblia inasema, sio maneno yangu. Bwana tusaidie. Kwa hiyo ukifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, unavuta umaskini, kwa sababu utalaaniwa. Unasikiaga wachungaji wengi wanavunja laana za familia, kwa sababu familia hizo zina vifungo vya kimaskini. Uweze ukaniambia kina Mo, unaweza ukamwombea ukasema anavunja laana ya umaskini. Yule hana laana, kwa sababu yule mtu alimtumikia Mungu wake sio kwa ulegevu, alitumika kwa nguvu.
Unajua katika kumtumikia Mungu tuna miungu afu tuna Mungu wetu aliye hai. Kila anayetumika katika miungu yake pia huwa anatajirika kwa nafasi yake huko. Ila sisi tunaomtumikia Mungu aliye hai tunatakiwa pia tumtumikie Mungu wetu kwa nguvu, kwa sababu tukiacha kumtumikia Mungu kwa nguvu tunavuta umaskini. Bwana tusaidie. Ukifanya kwa ulegevu lazima upate laana, usiruhusu laana. Tusome Warumi 12 mstari wa 11 tumalizie. Warumi 12 mstari wa 11. Tutasoma: kwa bidii si kwa ulegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nguvu si kwa ulegevu. Tunazidi kuhimizwa swala la kumtumikia Mungu, kufanya kazi kwa nguvu, kumtumikia Mungu kwa nguvu, sio kwa ulegevu, kwa sababu ukifanya kwa ulegevu lazima unapata laana ama kuna jambo linaenda kuharibika kwenye maisha yako. Tujitahidi hapa. Uweze ukaniambia mtu ametoka Mwanza kama mheshimiwa hapa mwalimu wetu mwalimu Mgaya katoka mbali huko mpaka hapa. Si kwamba tuna vitu vikubwa vya kuweza kusema kwamba tumemleta huyu. Wahubiri wengine tunajua ukimleta hapa chini ya milioni 20, 30 umlete, na ni kipindi kimoja tu. Huyu ni kwamba hafanyi kazi kwa ulegevu. Bwana tusaidie. Ukifanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, mambo yako yanakwenda kikona kona. Lazima uwe msanii. Ndio ile ulikuwa unasikia mtumishi jana anasema mbingu zitafunguka. Yaani lazima uanze kuleta na kausanii fulani hivi ili uwatabirie watu hata kama vitu haviwezekani. Hatuwatabirii kwamba mtapata magari kama mfanyi kazi. Bwana tusaidie. Lazima ufanye kazi kwa nguvu. Asante, karibu.
Ya makofi na vigelegele kwa mwalimu wetu mzuri. Haleluya, haleluya.